This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wote. Yaani narudia nilivyosema mwanzo, sio kitu kirahisi watu kuacha shughuli zenu mje kuniunga mkono ule mzigo ambao nimekuwa nao mimi. Mungu awabariki sana. Sheikh Kidebe, kila tunapokutana umekuwa ukiongea mengi, ninayapokea na naamini Mungu ni mwema. Ndugu zangu, mimi naomba niseme kidogo tu kwamba kwa nini nimeguswa na kumpongeza Lugumi. Mimi ni miongoni mwa watoto ambao wameanza kuhangaika maisha wakiwa wadogo sana. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao kama ni kula makombo nimekula. Mimi ni miongoni mwa vijana kama kulala kwenye mitaro nimelala sana. Ninafahamu furaha ambao wanaipata wale watoto ambao Lugumi amewatoa majalalani na kwenda kuwakumbatia. Ukifuatia unakuta anaogelea nao, anacheka nao, anakula nao pamoja. Kwa nini tusimpongeze mtu huyu? Yamezungumzwa maneno mengi na mashehe, wachungaji, maprofeti, wenye viti, madiwani, kila mmoja amezungumza kwa namna yake juu ya Lugumi. Kwa nikawaza nikasema, kwa nini mimi isiwe sehemu ya kumpongeza na kumwombea dua huyu Lugumi ambaye amebeba dhamana kubwa ya kuhudumia watoto zaidi ya 1000. Sasa hayo yamezungumzwa ambayo tumeyaona, lakini bado anahudumia wajane, bado anasaidia vijana, bado ameajiri maelfu ya watu. Kwa nini tusimpongeze? Yamezungumzwa mengi na mashehe na wachungaji kwamba huwa wanashangaa kwamba kwa nini watu huwa wanapromote vitu vya hovyo, vya hovyo kabisa, lakini vitu ambavyo ni vizuri kama Lugumi, mfano wa Lugumi, watu wanashindwa kuvipongeza na kuvipa promotion. Kuna kipindi fulani rafiki yangu Makonda alishai kusema, akamtaja mtu mmoja hivi, tena alitaja kwa uchungu kwamba ninashangaa watu wanapromote kitu cha hovyo hiki, wanashindwa kupromote vitu vikubwa vya msingi kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, lakini wanaacha vitu vya hovyo ndio vishike hatamu kwenye taifa letu kuliko vitu ambavyo ni bora. Hata saizi ukiingia kwenye mitandao, angalia vitu vinavyotrend, ni vitu vya hovyo kabisa, lakini vitu bora kama Lugumi watu wanazungumzia na blush blush tu wanaviacha hapo. Wengine wanafikiri kwamba Watende amefanya hili kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Ninatafuta umaarufu kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Kwa sababu najua kutafuta umaarufu kwa Mungu, fanya vitu vya hovyo ndio utaonekana. Ukitaka dunia ikujua saizi, jipake kinyesi kichwani, tembea barabarani pale, media zote zinashika, utatangazwa wewe. Ukitaka upate umaarufu, tembea uchi pale barabarani, media zote zitaelekeza kamera kwako, wewe ndo star. Na makampuni, cha kushangaza, na makampuni atakuja atakupa na ubalozi juu. Sasa makampuni kama kweli mna nia njema, kwa nini tusiseme picha ya Lugumi ndio awe balozi wa makampuni yetu ili zile pesa ziende kwa watoto yatima? Kwa nini tusifanye hivyo? Ndugu zangu mashehe na maaskofu mliopo hapa, ninasema haya nikimaanisha kabisa kwamba anachokifanya Lugumi, Mungu aonaye sirini, Mungu aonaye sirini akamtendee mema mtu huyu, akampe afya mtu huyu, akampe baridi ndani ya mwili wake. Unajua kuna maisha unaweza kaishi kwa unaona taabu tu kila kinachokuja. Akampe wepesi kwa kila analoliwaza kwa ugumu, kwake likawa ni jepesi.
Kulea watoto zaidi ya 1000 sio kitu chepesi. Lazima kuna wakati halali. Unajua kinasema tu kiurahisi kwamba analea watoto 1000. Mimi nikipewa 10 ni shughuli 10. Yaani uwalee 10 sio kwamba serikali imekupa ruzuku pale. 10 ni shughuli, utalala unawezeka kila siku tembea barabarani. Lakini yeye ana 1000. Ni muda gani anatumia kuwaza hakikisha watoto wale wanakula, wanakwenda shule, wanaoga, wanavaa vizuri. Lakini bado anaogelea nao, anakula nao pamoja. Wote tuseme mtu huyu Mungu ampe heri hapa duniani. Watanzania wote tuseme Lugumi, Mungu akupe heri na afya. Kadri Mungu atakavyoona anafanyaje? Inapendeza. Maana sisi wanadamu tunaweza tukazungumza, lakini Mungu yeye ndiye anajua anataka kufanya nini na nani na Lugumi. Ameongea shehe lile neno ambalo alisema Lugumi kwamba sehemu ya mali hizi za kwangu mimi ni sehemu, kuna sehemu ya hawa watoto ni mali yao. Lakini akaenda mbali zaidi akasema, yani wakikosa chakula hata nyumba hii ninauza ili watoto hao waweze kupata chakula. Ogopa sana mtu mwenye imani kiasi hicho, Mungu hawezi kumwacha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, naomba niwaombe wote kwa pamoja tuwe na kauli moja kwamba tubadilike, tuanze kupongeza vitu ambavyo ni bora, vitu ambavyo vinaleta utukufu hata kwa Mungu. Ninawashukuru wa Tanzania kwa maana hata Mheshimiwa Rais wako akimpongeza kila itwapo leo. Watu hawa ambao wanamtumikia Mungu kwa namna hii, tuendelee kuwaombea na kuwatia moyo sana. Sisi hatuna cha kuwapa Sheikh Debe. Sisi hatuna cha kuwapa. Cha kuwapa ni sisi kuwaombea kwa imani zetu na kuwatia moyo basi. Nakumbuka miaka mitatu iliyopita Mheshimiwa Magufuli alikuwa anaishi katika Mungu sana. Alinishika mkono akanambia, mniombee, kazi hii sio rahisi. Yale maneno mpaka leo yanaishi. Usione kwamba watu wanatembelea maviatu, watu wanafanya nini. Watu hawa wanahitaji maombi kuliko unavyofikiri wewe. Yaani ukiweza dakika moja kuichukua kumwombea rais, kumtaja Lugumi, kumtaja na yule na yule wanaofanya mambo mema, Mungu hawezi kukuacha bure. Mungu lazima atakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Ndugu zangu, kwa kusema hayo, naomba nisiwapotezee muda. Niseme Mungu awabariki sana. Ndugu zangu ambao mmejitoa kuja kuniungana na mimi, Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa, ila Mungu ndo atakayewalipa. Na tuliandaa kidogo soda, soda tu, naomba muipokee, mnywe, mniombee kwamba Mungu basi tutie nia, au sio? Kwamba atende ambaye ametoa sadaka hizi kama ameanzia Sheikh Debe, basi lile ambalo amenuia likawe. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Basi Mungu awabariki sana. Naomba wale ambao vinywaji waanze kuvileta, kuvisogeza hapa ili at least tugonge cheers, basi tukaendelee na majukumu mengine. Mungu awabariki sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.